وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. أحبة في الله, ikiwa tuko kwenye kitabu Manhaju Salikin, katika nukta ambayo tuliianza katika wiki iliyopita ilikuwa ni babu sifati salat, mlango wa kuelezea sifa ya sala na muradi wa sifatu salat bimaana sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam, vile alivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile alivyokuwa akitufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tulisoma katika wiki iliyopita sehemu ambazo Muislamu ananyanyua sala yake, ananyanyua mikono yake katika sala yake. Tukataja kwamba kuna sehemu nne. Thumma baada dhalika tukajifundisha na dua ul-istiftah, dua ya kufungulia sala. Leo tunaendelea pale tulipopaachia kukamilisha babu sifati salat. Qala Sheikh rahimahullah ta'ala, Sheikh rahimahullah ta'ala asema baada ya mtu kuleta dua ul-istiftah ile ambayo yeye anaifahamu katika zile adhiya alwarida min ar-rasul, kulingana na zile dua ambazo zimepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashaleta dua yake kufungulia swala. Thumma yata'awadhu, kisha atasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tuko pamoja? Atasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha na kutuamrisha na kutuelekeza, wakati mtu anataka kusoma Qur'ani kwanza alete isti'adha, na baada ya wewe kuleta dua ya kufungulia swala, kinachofuatia sasa ilikuwa waenda kuisoma Al-Qur'anul Karim, manake kuna suratul Fatiha wa matayassara minka, na kile chepesi ambacho kitakuwa ni kwako wewe kukisoma katika swala yako. Allah anasema fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Kwa hivyo ataleta a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha baada dhalika wayubasmilu, baada ya kuleta a'udhu billahi minash shaitani rajim ataleta bismillah. Ikiwa ni swala ya sauti itadepend, aweza kutoa sauti ile bismillahir rahmanir rahim ama asitoe sauti. Wal afdalia ni kwamba asitoe sauti, lakini bismillah katika kusomwa ni jambo ambalo la lazima, kwa sababu ni moja katika sura za sura ni moja katika aya za suratu Al-Fatiha. Kwa hivyo wayubasmilu, ataleta bismillah. Thumma baada dhalika wayaqra'u al-Fatiha, atasoma suratul Fatiha. Wayaqra'u ma'aha fi ar-rak'atayn al-awwalayn min ar-rubaiyya wa thulathiyya suratan takunu fi al-fajr suratan. Asema baada ya kusoma suratul Fatiha atasoma pamoja na suratul Fatiha sura nyingine katika rakaa mbili za mwanzo, katika rakaa za mbili za mwanzo. Kwa mfano ni salatul fajri, rakaa ni mbili peke yake. Kwa hivyo atasoma suratul Fatiha kwa kila rakaa, na kila rakaa atasoma sura nyingine pamoja na hiyo suratul Fatiha. Ama katika zile swala nyingine, kwa mfano minarubaiya, swala ambayo ina rakaa nne kama dhuhuri, alasiri na isha, atasoma suratul Fatiha katika rakaa mbili za mwanzo pamoja na sura nyingine, zile rakaa mbili za mwanzo. Ama rakaa mbili zinazofuatia katika salatu dhuhri atasoma suratul Fatiha peke yake bila kusoma sura nyingine. Wa thulathia na swala yenye rakaa tatu kama vile maghrib, zile rakaa mbili za mwanzo ndio atasoma suratul Fatiha na sura nyingine. Sheikh rahimahullah ta'ala asema takunu fil fajr, katika swala ya alfajiri ambayo tumeswali sasa hivi inafaa kuwa min tuwali almufassali, katika zile sura ndefu ndefu katika swala alfajiri. Wa fil maghribi, na katika swala ya magharibi, min qisarihi, Itafaa mtu asome katika zile sura ambazo ni fupi fupi, min qisarihi. Wa fil baqi, na katika zile sala nyingine, min awsatihi, atasoma sura za kati na kati. Atasoma sura za kati na kati katika urefu wake na ufupi wake. Yajharu fil qira'ati laila, atadhihirisha sauti yake mwenye kusoma wakati yuko kwenye sala, ikiwa anaswali nyakati za usiku, nyakati za usiku au nyakati za kiza, ni sala ya magharibi, isha ama sala ya alfajiri. Wayusirru biha nahara, na atasoma kwa siri, yani manake hatotoa sauti yake wakati wa mchana, illa aljumuata wal-ida, isipokuwa katika swala ya Ijumaa na swala ya Eid, walkusufa, na swala ya kupatwa kwa jua, walistisqa, na swala ya kuomba mvua. Hizi swala hizi zote zinaswaliwa wakati wa mchana. Alkusufi inaswaliwa wakati wa mchana, lakini itafaa yeye kudhihirisha, fa innahu yajharu biha, yeye atatakiwa kudhihirisha sauti yake. Kisha baada ya hapo, thumma yukabbiru lirruku'i, ataleta takbira, ambayo takbira hii ni takbira tu al-intiqal, intikalia ya kutoka mahali kwenda mahali kwengine. Ashamaliza kusoma suratul Fatiha, ashasoma sura nyingine, sasa ataleta takbira ya kuhama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine wakati anaelekea kwenye kurukuu. Wayadau yadaihi ala rukbatayhi, ataweka mikono yake juu ya magoti yake. Wakati wa kurukuu ataweka mikono yake miwili juu ya magoti yake. Wayajalu ra'sahu hiyala dhahrihi, kisha atajalia kichwa chake hiyala dhahrihi, kina uambatanisho na mgongo wake. Yani wakati mtu anarukuu, hichi kichwa kinakuwa mustawia ma dhahrihi, kinalingana na ule mgongo wake, isije ikawa mgongo uko juu kichwa kiko chini, au mgongo uko chini pengine mtu kajinamisha alafu kichwa amekinyanyua juu. Wayaqul, na atasema subhana rabbiyal azim, wa yukarriruhu, ataleta dhikri hii subhana rabbiyal azim, atakuwa akikariri mara tatu, mara tano, hata mara 100. Lakini inakuwa ni afdal kwa yule ambaye ya ummu nnas, awe ana limit yake. Kama ameikariri aikariri mara tatu, kwa sababu ya kuangalia hali za watu, isije ikaikariri ikawa ni maudhiko kwa wale wenye kumfuata. Lakini kama swali peke yako, waweza ikariri kwa kadri ya uwezo wako, toka ile mara 1000 kwenye sala, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ni mara 10, ni mara ngapi? Wa in qala ma'a dhalika hala ruku'ihi wa sujudihi, vile vile aweza kusema pamoja na hiyo katika hali ya kurukuu kwake, kaleta dhikri nyingine, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Wakati wa uko kwenye kurukuu pia waweza kuleta dhikri hii. Nafikiri tuliwahi kusema ya kwamba hizi adhkar ambazo ziko kwenye sala sio dhikri moja. Mara nyingi sisi tukizoea dhikri moja basi tunaona ni hiyo hiyo, lakini adhkari ziko nyingi, adhkari ziko nyingi. Kwa uchache Muislamu awe ana kile kitabu kidogo kinaitwa Hisnul Muslim. Ukiwa na kile kitabu, Sheikh rahimahullah taala katika kila mlango ametuwekea dua zaidi ya moja. Na ni vizuri ukiingia kwenye kusali, yani usitumie dhikri moja. Kwa mfano kwenye sala hii nimetumia dhikri hii, kwenye sala nyingine natumia dhikri nyingine. Ni vizuri kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika anwi ya mukhtalifa, sampuli tofauti tofauti, lakini ulete adhiya ambazo ni warida, ni maathura, zimepokewa. Usisikie kwamba tuwaweza kumuomba Allah kwa dua zozote, wewe ukajitengenezea dua yako. Sio katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwenye kuruku na kwenye kusujudu waweza kusoma dua hii, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Sheikh rahimahullah ta'ala asema fa hasanun, ni vizuri kwa kusoma dua hii. Thumma yarfa'u ra'sahu, alikuwa kwenye kurukuu kisha atanyanyuka kwenda katika i'tidal, akisema qailan, hali ya kusema sami Allahu liman hamidah, atasema hivyo.
Na tukizitamka hizi dhikri lazima tudhihirishe zile lafdhi, kwa sababu kila lafdhi ina muradi wake na ina maana yake. Kwa mwenye kusali ukileta takbiratul intiqali mathalan Allahu akbar, hii ni mubtada na khabari yake, lazima isikike mubtada na isikike sifa yake. Alasafu shadid, mara nyingine unamsikia mtu anasema Allahu akbar, yani husikii, na hii ni khata. Tafahamiana, sami Allahu liman hamida wala taqul sami Allahu liman hamid. Kuna wengine usema sami Allahu liman hamid, hamida hamida bimaana hamidahu. Tafahamiana. In kana imaman au munfaridan, ikiwa ni imam taleta hiyo sami Allahu liman hamida, na ikiwa ni munfaridan, yani maana yake aswali peke yake, waswali peke yake utasema sami Allahu liman hamida, thumma baada dhalika utajiitikia rabbana walakal hamdu ila nihaya. Kama wewe ni maamuma, wewe utaitikia tu rabbana walakal hamd, haitokuwa ni yani mulazim kwako wewe kusema sami Allahu liman hamida ikiwa imamu tayari ashaitamka sami Allahu liman hamida. Wayaqulu aidan, na atasema vile vile rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ataleta dhikri hii. Baada ya kuleta dhikri hiyo, thumma yasjudu, kisha atasujudu. Umetoka kwenye rukuu umeenda kwenye itidali, sasa tunaenda kwenye kusujudu. Thumma yasjudu ala a'dha'ihi sab'a, kisha atasujudu kwa viungo vyake saba. Muislamu akisujudu anasujudu kwa viungo saba, kama kala nabii sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umirtu an asjuda ala sab'atin a'dhumi, nimeamrishwa mimi kusujudu kwa viungo saba. Ala aljabha, nimeamrishwa kusujudu kwa bapa la uso. Tukisujudu kwa bapa la uso tunajumlisha na ncha ya pua yake, ncha ya pua yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii asema, wa ashara biyadihi ila anfihi, aliashiria Mtume wakati anafundisha watu wasujudu kwa bapa la uso akaashiria na kwenye pua yake. Kwa hivyo mwenye kusujudu sehemu ya kwanza inayotakiwa kufika kwenye ardhi ni bapa la uso, ukijumlisha na pua. Mara nyingine watu husujudu kwa bapa la uso kisha pua ikahanga. Hii pua inatakiwa idare pia sehemu ya ardhi. Kiungo cha pili na cha tatu, walkaffaini, na vitengele viwili vya mikono. Kiungo cha pili na cha tatu, alkaffain, pia vinatakiwa kushika ardhi. Sijida yako itatimia ikiwa utasujudu kwa bapa la uso na mikono yako umeinyanyua juu, yani manake hivi zikui hazikushika kwenye ardhi. Na katika kuziweka kwenye ardhi zinatakiwa mustalia alqibla, yani ncha zako za vidole ziwe zinaelekea akibla na ziwe usawa wa mabega yako wakati wa kusujudu. Kiungo cha nne na cha tano, warukubatain, na magoti mawili. Warukubatain, na magoti mawili. Tukisema viungo viwili manake hichi ni kiungo na hichi ni kiungo. Akhiran Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa atrafil qadamaini, na ncha za vidole. Wa atraf alqadamaini, kwa hivyo ncha za vidole kwa upande wa kulia ni kiungo na ncha za vidole za upande wa kushoto ni kiungo kingine. Kwa hivyo hivyo ni viungo visaba ambavyo Muislamu akisujudu atakiwa navo ambatane navo katika kusujudu. Malasaf wengine husujudu miguu yao hizi kadamaina, hizi wayo zao zikawa zimehangi juu, tofamiana, au pengine hazikuhangi juu, zimeshikana na ardhi, lakini sehemu za mbele za vidole ndiyo zimelala namna hii. Hiyo itakuwa ni makosa. Zinatakiwa hizi sehemu za ndani huku kwenye qadam ndiyo ziwe namna hii, manake unakita ile vidole vyake. Nafikiri kwa ishara hii nimefahamika kwa kadri ya haja. Wayaqul, atasema wakati wa sijida yake, subhana rabbiyal a'la, ataleta dhikri hii. Vile vile aweza kuleta ile dhikri ambayo tunahitaji nyuma, mtu anaweza kuleta kwenye kurukuu na kwenye kusujudu. Thumma ba'da dhalika thumma yukabbir, ataleta takbir ambayo ni takbiratul al-intiqal, ya kuhama mahali kwenda mahali. Nafikiri Leo tutasimamia hapa insha Allah taala. Katika jalsa inayofuatia tutakuja kumaliza hizi sifati ambazo zinatakiwa Muislamu kuzifahamu katika swala yake. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Hii ni An-Nisaa TV.